Has more than 3,000 donkeys, and for many years this has been the only mode of transport there. But this rich history is fading out with motorcycle transport business coming. Many of the hotel owners there and tourists are said to be against this. Francis Mtalaki has just returned from Lamu and now reports.
The first thing that strikes you in Shela or Lamu in general is the fact that the streets are hardly more than 8 feet wide, and thanks to this fact, a place like Shela does not have even a single car. The streets are too narrow even for beasts to pass, so donkeys are the mode of transport, and if you don't want to sit on one, then you just have to keep walking like everyone else. It is a rich history where donkeys rule in this beautiful county. They actually have the right of way. So if you meet one along the narrow streets, you step aside and watch it pass. Be that as it may, this rich culture may soon be a thing of the past after coming in of motorcycle or boda boda transport business in the island.
Kwa upande wa biashara nashukuru, biashara si mbaya, tuendelea vizuri.
Late last year, Ali Abdallah decided that this was the only way he could sustain his family, an opportunity he says is better off compared to his previous employment from Mombasa and Lamu.
Lakini mara ya mwisho ndo nije hapa nilikuwa kwa Wachina kule poti, lakini nikawaona hawana mpango, wanakutumia tu, wao ndo wanafaidika kuliko yule mfanyikazi, kuliko yule Mkenya yani.
Lack of employment is seen as the major contributor, many choosing to engage in new business opportunities, and it is this business opportunity that some residents are against.
Punda ndio tujenga majumba ndani ya Amu. Haya majumba uyonayo yote aliyojenga punda.
Donkeys are cherished in Lamu that there is even an hospital for donkeys. Here they get free treatment when ill, and just outside the donkey sanctuary there is a watering hole for them to quench their thirst before continuing with their journeys.
Ukiangalia punda hawana kazi, binadamu hawana kazi, vijana hawana kazi. Sasa tutumainie kaunti kwa maendeleo peke yake?
Utamaduni ukiwa ulikuweko, utamaduni ni zamani, si sasa hivi. Sasa ni .com hii. Watoto wanainukia, wanataka mambo ya kisasa. Sasa sisi twashindwa na watoto hivi sasa, kuwa watoto wana nguvu kuliko wazee.
Sio wafurushwe na kutatizwa katika biashara zao, lakini watengewe sehemu maalumu pazuri ili wasitatizike kwenye maisha yao.
Urahisi wenyewe tuangalie mfano mdogo, kuna watu wanaishi Kashmiri, wanaishi kando kando ya mji. Tuseme wamekuja kutoka safari kwa gari, wana mabegi mawili matatu. Ilikuwa zamani ni mpaka mtu atoe 500 600 mpaka kufika Kashmiri. Siku hizi mtu 200 anapakia kwenye bodaboda yeye na anaendea.
Kama ni Lamu ni heritage, kuna mengi hayafai. Lamu kulikuwa hakuna umeme, Lamu kulikuwa hakuna racing boat, Lamu kulikuwa hakutembei mtu ametembea na miniskirt. Hiyo pia ni heritage Lamu, lakini unakuta kila mambo yanabadilika, kula kukicha mambo yanabadilika.
Changing times, as he puts it, but for many of the hotel owners and tourists in general, they are said to be against this new mode of transport. At Shela, for instance, motorcycle riders are not allowed.
Tofauti kubwa pengine tutaleta kwenye usalama, lakini kuanzia motorbike ziingie Lamu mpaka hivi sasa hakujatokea incident hata moja kuwa pengine kuna utovu wa nidhamu katika kupeleka. Kwa hivyo ni manufaa kwa wenyeji, lakini kwa hao ambao kwamba wanasema ni heritage site, heritage site pengine imesaidia wachache wachache sana ndani ya Lamu, unaweza sema wamenufaika kwa hiyo heritage site.
Lamu Town is listed in the World Monuments Watch as being under threat from forces of nature and modernity. Residents have decades relied on donkey as means of transport because of its narrow streets, but the coming of boda boda business could deepen the concerns from UNESCO. Francis Mtalaki, KTN News.